Masharti siku 8 kabla ya UKUTA, yaruhusu mikutano ya ndani ya vyama vya siasa, wabunge ikisema imeridhishwa na hali ya usalama. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Mtoto asimulia jinsi baba, mama na mdogo wake walivyoteketea walipoondoka nyumbani wakiwa wanne. Familia ya watu wanne walikuwa na furaha na hawakujua jambo ambalo lingetokea asubuhi hiyo. Lakini familia hiyo ilikuwa na baba, mama na watoto wawili, imeacha simanzi kubwa, kwani watu kati yao walifariki dunia katika ajali ya basi iliyotokea kwenye kijiji cha Mwamaya Kwimba na kumwacha Moses Lukala mwenye umri wa miaka 9 akibaki mtoto pekee. Ni habari ya kusikitisha sana mtazamaji. Basi inaweza kuendelea inaendelea katika ukurasa wa 4 ambapo itakuwa imeandikwa kwa urefu zaidi. Mhadhiri chuo kikuu mbaroni kwa kumkashifu Rais Magufuli. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Harambee ya Profesa Muhongo ya kusanya shilingi 40,000 Bukoba, daraja refu kuliko yote nchini kujengwa ndani ya miaka 3. Vumbi la JPM laondoka na watu 13, ndivyo ninavyoandika, ambayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili. Tuangalie kwenye huu ukurasa wa pili ambapo ni mwendelezo wa habari ya vumbi la Magufuli laondoka na watu 13. Habari inasema vumbi aliloacha Rais Magufuli baada ya ziara yake ya ghafla kwenye ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM na gazeti la Uhuru limeisomba bodi ya wakurugenzi ya Uhuru Media Group inayoendesha gazeti la Uhuru na kituo cha redio cha Uhuru FM. Mwenyekiti na wajumbe wa bodi hiyo wameamua kwa hiari yao kujiuzulu ikiwa ni siku 3 baada ya mwenyekiti huyo wa CCM kufanya ziara. Ukurasa wa 3, mhadhiri chuo kikuu mbaroni kwa kumkashifu Rais Magufuli. Idadi ya watu wanaokamatwa kwa tuhuma za kumkashifu Rais Magufuli kupitia mitandao ya kijamii imezidi kuongezeka baada ya polisi kumkamata mhadhiri wa chuo kikuu kishiriki cha elimu cha Mkwawa Muse Dr. Oscar Magava mwenye umri wa miaka 48. Dr. Magava amekuwa mtu wa 10 kukamatwa na polisi katika kampeni za jeshi hilo kudhibiti uhalifu chini ya sheria ya uhalifu wa mtandaoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Julius Mjenge alisema Dr. Magava alikamatwa akiwa Sumbawanga na alirudishwa mkoani Iringa. Mjenge alisema Septemba 15 mwaka huu walipata taarifa kuwa mhadhiri huyo anatumia mitandao ya kijamii kumkashifu rais. Alisema waliamua kumsaka na walipopata taarifa kuwa Dr. Magava amekwenda Sumbawanga, waliwasiliana na polisi wa huko wakamkamata na kumrudisha Iringa. Mtoto asimulia jinsi baba, mama na mdogo wake alivyoteketea ajali ya basi. Ni habari ambayo tulishaiangalia. Tuangalie ukurasa wa 4 ambapo kuna habari inasema polisi alegeza masharti kwa vyama siku 8 kabla ya UKUTA. Ni zikiwa zimebaki siku 8 kabla ya kuzinduliwa kwa operesheni ya umoja wa kupinga udikteta Tanzania UKUTA, jeshi la polisi limelegeza masharti ya kudhibiti shughuli za kisiasa baada ya kuruhusu mikutano ya ndani ya vyama na wabunge kwenye majimbo yao. Lakini Chadema ambayo ilianzisha operesheni hiyo imesema pamoja na jeshi la polisi kulegeza masharti iwapo viongozi wa dini na Rais Magufuli hawatafikia mwafaka kuhusu madai yao, msimamo wao wa kuendesha mikutano na maandamano kuanzia Oktoba mosi uko pale pale. Harambee ya Profesa Muhongo ya kusanya shilingi 40,000 ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Tuangalie ambayo habari hii inasema ziara aliyoifanya jana waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo katika mtaa wa Hamugembe Bukoba kukagua miundombinu ya umeme iligeuka kuwa harambee baada ya waathirika wa tetemeko la ardhi kudai msaada wa chakula na mahema. Profesa Muhongo na timu yake alikuwa akikagua uharibifu wa miundombinu ya nishati hiyo ambayo ilisababisha na tetemeko la ardhi hivi karibuni, lakini kilio cha wananchi kilikuwa chakula na mahema. Hali hiyo ilimlazimu Profesa Muhongo kuitisha mchango wa fedha kutoka kwa maofisa aliyokuwa ameambatana nao na akafanikiwa kupata shilingi 40,000 na akawakabidhi wakazi hao. Hospitali ya Mloganzila kutoa huduma kidigitali. Ni hospitali ya Chuo Kikuu cha Afya ya Sayansi Muhimbili MUHAS kampasi ya Mloganzila ambayo inatarajia kutoa huduma za afya kwa mfumo wa digitali kuanzia Januari 2017 itakapozinduliwa rasmi. Tuangalie habari picha. Habari picha inaonyesha gari ndogo aina ya Toyota Allion na lori aina ya Fuso baada ya kupata ajali kwa nyakati tofauti katika eneo la Igowole Mufindi Iringa juzi baada ya kutumbukia kwenye eneo linalojengwa daraja. Watu watatu waliokuwa katika gari ndogo walifariki dunia hapo hapo. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwananchi. Tuangalie gazeti la Nipashe lenyewe limeandika maandamano polisi watoa nuru kufanyika nchi nzima. Ujenzi daraja la baharini Juni. Ujenzi wa daraja la Salenda litakalounganisha eneo la Coco Beach na eneo la Aga Khan kupitia bahari jijini Dar es Salaam. Wanasheria wa TANESCO wafunguka sakata la escrow, Omoge itisha Yanga kuelekea Oktoba mosi. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia kwa undani tutakapofika katika kurasa za michezo. Tuangalie habari nyingine ambayo anasema muswada wa marekebisho katika katiba ya Zanzibar wakwama. Marekebisho ya 11 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 yanayotaka kumpa rais uwezo kukamilisha uteuzi wa wajumbe 10 wa baraza bila kushauriana, lakini habari inaendelea katika kurasa wa 5. Majeruhi wa ajali ya Haisi, habari njema. Wakili kortini tuhuma kugushi muhuri wa mahakama. Ukurasa wa pili, wanasheria wa TANESCO wafunguka sakata la escrow. Ni licha ya kuamriwa kuilipa Standard Chartered Bank Hong Kong zaidi ya bilioni 320 katika fedha za kigeni pamoja na riba. Mawakili wa shirika la umeme TANESCO wanaona shirika hilo na la nishati kimsingi limeokoa takriban dola za Marekani 248.3 zaidi ya bilioni 540 katika hukumu hiyo. Nipashe ndivyo ilivyofahamu. Maandamano, polisi watoa nuru kufanyika nchini. Kilio cha baadhi ya vyama vya siasa kudai mikutano ya hadhara na maandamano kiko mbioni kusikilizwa baada ya jana jeshi la polisi kuahidi kuwa litaviruhusu baada ya kufanya tathmini ya kina katika siku za karibuni kuhusu hali ya usalama. Katika mkutano wake wa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi hilo Nsato Mssanzya alisema wameondoa zuio la vyama vya siasa kufanya mikutano ya ndani baada ya kuridhishwa na hali ya kiusalama iliyopo nchini. Msanzia alidai kuruhusiwa kwa mikutano ya ndani hakujatokana na msukumo wowote kutoka nje ya jeshi hilo isipokuwa kuridhishwa kwa jeshi hilo na kuhusu hali kiusalama hasa katika shughuli za kisiasa nchini. Ujenzi wa daraja la Salenda kuanza Juni, katika ukurasa wa 3 ndivyo linavyoandika gazeti la Nipashe. Ujenzi wa daraja la Salenda litakalounganisha eneo la Coco Beach na eneo la Aga Khan kupitia baharini jijini Dar es Salaam ambao unatarajiwa kuanza Juni mwakani baada ya serikali kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa fedha za ujenzi kutoka benki ya Exim ya Korea. Wakili kortini kwa kugushi muhuri wa mahakama ni watu watatu wakiwemo wakili wa kujitegemea Godwin Muganyizi mwenye umri wa miaka 44 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka ya kula njama, kugushi na kujaribu kujipatia shilingi milioni 51.6 kutoka benki ya NMB. Habari picha, askari wa usalama barabarani Nuru Mvunge akimpima ulevi dereva wa basi la kampuni ya Tahwidi kabla ya kuanza safari kutoka katika kituo cha basi Ubungo jijini Dar es Salaam jana, huku naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni akishuhudia. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Tuangalie gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika polisi sasa yaruhusu mikutano ya ndani, mikutano ya hadhara yawekwa kiporo, wapinzani watoa kauli nzito. Nyama choma ya baa hatari. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 13, lakini tuiangalie kwa ufupi ambapo imeandikwa hapa mbele. Watu wanaokula nyama choma kwenye baa wako hatarini kuathirika kiafya kutokana na ukiukwaji wa taratibu kuanzia zinapoandaliwa hadi anapopelekewa mlaji. Uchunguzi uliofanywa na Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania umebaini kuwa wanaokula nyama hasa baa wako hatarini kuathirika kiafya kwa namna mbalimbali. Kwa sababu hiyo, TFDA imependekeza kuwa wanaoandaa nyama hiyo wanapaswa kubadili tabia kwa kuhakikisha imekaguliwa na mabwana afya na inachomwa kwa uangalifu na anapelekewa mteja ikiwa bado ya moto. Tuangalie ukurasa wa pili. Kampuni ya pinga ombi la BOT. Kampuni ya Coast Textile imewasilisha pingamizi la awali katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda Dar es Salaam dhidi ya maombi yaliyowasilishwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT ya kutaka amri ya kuilipa kampuni hiyo bilioni 92 ifutwe. BOT iliwasilisha maombi hayo mahakamani hapo chini ya hati ya dharura kutaka kusimamishwa kwa muda kwa amri ya kuwataka gavana wa benki hiyo Benno Ndulu na mwendeshaji wa benki ya FBME Lawrence Mafuru kufika na kueleza namna watakavyo tekeleza hukumu hiyo katika shauri namba 129 la mwaka 2009 ya kulipa fedha hizo. Tatizo la waliokosa uraia kujadiliwa ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo.
Tanzania imeitaka jumuiya ya kimataifa kujadili tatizo la watu ambao si raia wa nchi yoyote. Mapendekezo hayo yalitolewa Jumanne na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga kwenye mkutano wa viongozi kuhusu wakimbizi. Mkutano huo uliandaliwa na Rais Barack Obama kwa ubia na Ethiopia, Jordan, Mexico, Sweden, Canada na Ujerumani, ambapo nchi 60 zilialikwa, 45 kati yao ikiwemo Tanzania zilitoa ahadi. Shule, taasisi za elimu ziko ICU. Miundombinu mibovu ya athiri soko la Mtambani. Mwenyekiti wa soko kuu la Mtambani Saidi Nalinga katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam amesema changamoto kubwa inayokabili soko hilo ni miundombinu mibovu ya kupitishia maji hasa katika msimu wa mvua. Akizungumza na mwandishi wa gazeti hili jijini humo jana, alisema tatizo la kuziba kwa mifereji katika eneo hilo linachangia kupungua kwa wateja katika kipindi cha mvua za masika. Kila mwaka katika msimu wa mvua ukarabati wa mifereji tumekuwa tukiufanya bila mafanikio, kitu ambacho kimekuwa kero kwa wateja na wafanyabiashara kwa ujumla. Mfano, siku ya leo mvua imepiga kidogo, lakini kuna baadhi ya maeneo maji yametuama. Hiyo ni nukuu ya mheshimiwa mwenyekiti kutoka soko la Mtambani. Habari.